Hapa kuna magari kama manne ya polisi wamezingira hapa baada ya purukushani. Polisi wamekata umeme kwenye jengo hili hapa la kanisa, halina umeme kabisa, wamekata umeme.
Sasa niwape huu ushauri askari polisi ambao nyinyi ni watu wa kutumwa, ninyi ni watu wa kupewa oda na mtekeleze. Niwape ushauri huu utokao kwenye Biblia kwamba Shadrach, Meshach na Abednego, no, huyu Nebukadreza baada ya kutoa amri Shadrach, Meshach na Abednego watupwe kwenye tanuru liwakalo moto, baada ya kukasirishwa kile alichohisi ndio kukasirishwa, kwa sababu always ukweli unauma. Sasa wale majemedari waliowachukua Shadrach, Meshach na Abednego kwenda kuwatupia kwenye tanuru liwakalo moto, baada ya kufika kwenye malango na kuwatupia, wao walikufa, moto uliwachoma wakaungua. Sasa nataka niongee nini kwenye hicho kiplot, kwenye hicho kipengele, ya kwamba ninyi watu wa oda, ninyi watu wa kupewa oda, angalieni kila oda mnazopewa, mnazotumwa, kwa sababu sio kila oda. Yaani hizo oda ziende kwa wale watu wabaya, muwataki wale watu wabaya, wezi, majambazi, wala rushwa, wapokea rushwa, wale watu ambao kwao kwa hayo ghadhabu ya Mungu ilishuka, wale watu ambao ni wezi, wanasumbua taifa kwa mambo mabaya, maovu. Lakini msidili na watu wema, msidili na watu wema, msijaribu kupambana na watu wema. Hakika hamtashinda ninyi na vizazi vyenu, hamtashinda. Nawahakikishia hilo, kwa sababu walijaribu kwenda kuwatupia kwenye moto, wao walikufa. Nia yao, dhumuni lao na lengo lao lilikuwa ni kuwaua. Baada ya kuwaua, badala ya kuwaua, wao ndio walikufa. Sasa nataka niongee ya kwamba si kila oda unaopokea ni njema. Pimeni hizo oda mnazopewa, kwa sababu zitakuja kuwagharimu. Ni kweli mna tabia ya kwanza, hana hatia Gwajima, mtu mnayemwataki, mtu mnayemkabili, mtu mnayejaribu kupambana naye, hana hatia, hana kosa. Katimiza wajibu wake, kaongea ukweli, katolea mifano. Mfano akitekwa fulani, mama yako, baba yako, mwanao, na akaongezea akitekwa mtoto wa rais aliyepita Kikwete. Je, utajisikia vizuri? Utapenda? Utafurahia? Kwa nini hawa tu, wengine hawa ambao tunaona ni kama mbuzi wa kafara, wao tunakaa kimya? Hapana, isiwe hivyo, sio hayo. Sasa niongee hili, kwenda kudhibiti mpaka kufunga kanisa, kwenda kuzingira kwenye eneo la kanisa, ni kwamba hofu imetoweka. Hofu imeshatoweka, mmeshakuwa kabisa kutokuwa na hofu. Sasa niwaambie hili. Chunguzi malipo, apandacho mtu atavuna, apandacho mtu atavuna. Kila aliyejaribu kupanda, kila anayejaribu kupanda, kila apandaye lazima atavuna, lazima atavuna. Yaani kuanzia mtoa oda na watekelezaji wake wote, nawahakikishia, nawathibitishia, apandacho mtu lazima atavuna, lazima atavuna. Hiyo iko wazi, hiyo ni hakika, hiyo haipingiki na hiyo haikwepeki. Apandacho mtu atavuna. Mnajaribu kwenda kuwataki Waumini pale kanisani wa kwa Gwajima, iwe wazi, iko wazi ya kwamba hayo mnayoyafanya, mtavuna, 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 kwa sababu neno la Mungu halijawahi kuwa la bure na hayajawahi kuwa ya bure. Kila lililoandikwa lazima litatimia na litatimizwa, kwa sababu imeandikwa malipo ni hapa hapa duniani.